Achana nini?
Cheki. Bro, nini mbaya?
Nini?
Nini mbaya?
Utafanya nini? Utafanya nini?
Jesus Christ.
Na feel better kidogo, though machungu tu la kawaida. Uzuri haikuenda sana, but nasikia tu ile machungu ya kidonda ndio nasikia kwa saa hii.
Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LEVYNE TV. So guys, if it's your first time at LEVYNE TV, kindly remember to subscribe, like this video, and also kumbuka kuachilia comment yako hapo hivyo. So guys, mkiangalia hapo hivi, niko na Pato and you know what happened to him. So actually for now, tuko hapa kufuatilia property zake because I promised him kwamba tutafuatilia. So cha muhimu kwanza, ningetaka tufike kwa ile nyumba ambayo alisema kwamba aliweza kuijenga akiwa UK. Tujue ile kwenda vipi. So for now mnaweza shindwa mbona amesimama hivyo, it's because ya machungu ambayo ana feel kwa sasa because you know aliweza kudungwa kisu. So iko hapa hivi tufuatilie because ni jambo ambalo limeweza kunifanya nikahuzunika zaidi, nikafeel vibaya, jambo ambalo si zuri pia. So it's upon us tuweze kufuatilia, tujue ukweli, apate mali yake na tujue kwenda vipi. So guys, ensure kama una subscribe, una stay tuned hadi mwisho and also unakumbuka kucomment. Eh kaka, vipi?
Hapo hapo niko poa.
Uko poa? So for now una feel aje? Je, niliona mafans walishtuka baada ya kuangalia ile video wakashindwa, inafikia vipi kaka anaamua kumdunga kaka yake kisu.
Saizi na feel better kidogo, though machungu tu la kawaida. Uzuri haikuenda sana, but nasikia tu ile machungu ya kidonda ndio nasikia kwa saa hii. Yeah.
Ulisema kwamba daktari aliweza kuangalia na akapata kwamba haukudungwa mahali pabaya zaidi ambayo ingeweza kukufanyikia vibaya.
Haikuenda sana, haikudungika ikaenda sana. Iliniumiza tu hapa juu ya haikufika ndani vile. Isipokuwa sasa kidonda lazima tu yuko mwili, lazima ni nasikii vizuri ya
Na damu uliweza kupoteza.
damu nilipoteza, pia waliniongeza damu kiasi ya
So kaka, umesema kwamba wewe hutaki kupumzika, unataka tutoke tuende direct. Kaka, kwani ugopi huyu kaka yetu anaweza tufanyia vibaya pia sisi?
hata sasa mimi siogopi, hata kama ni mbaya ni mbaya. Hata kama itakuwa kwamba ni kuliua kunimaliza nimalize, kwa sababu mimi napigania mali yangu. Hakuna vile naweza kanifanyia hivyo na nifanyie madharau yeye kama brother yangu. Nilimsamehe, hata uliona nilikuwa nimemsamehe, nilikuwa nimemwachilia kabisa na akafanya kituko kama kile. So pia mimi nataka nimuonyeshe kwamba hiyo mali ni yangu na nilisweat ndio nikaipata. Yeah.
So guys, mimi nimeamua kufuatilia because kwa sasa daktari amenipa kinga na Mungu pia yuko, so I know everything itakuwa vizuri. So mimi nimeamua kumsaidia Papato aweze kupata vitu zake because si kitu kizuri. Just imagine going huko nje kufanya kazi yako alafu unapoteza vitu zako. It's not a good thing. So cha muhimu ni tufuatilie hadi mwisho tujue kweli kakako umejaribu kumwongea tangu because the last time aliweza kuepa. Alifanya hicho kitendo na akakimbia. Umejaribu kuongea naye tena?
Sijajaribu kuongea naye kwa sababu nilikuwa na machungu na nini. Sijaribu kuongea naye but nakumbuka nilikwambia kwamba kama unaweza mtafuta. So hapo ndio sijui kama ulimtafuta, but mimi mwenyewe sijai kuongea naye kwa maana ndio nimekuanga hosi. Yeah.
Mimi nimejaribu kumpigia simu akaniambia kwamba wewe ndiye ambaye unayafanya mambo yakuwe mabaya zaidi. Mwanzo yeye hataki mambo yafikie hapo, lakini wewe ndio unafanya mambo yawe mabaya zaidi.
Sana fanya mambo yawe mabaya zaidi kiaje. Kama ile siku ya kwamba tulimuita tukatafutana kwamba mwambie nimemsamehe anipatie documents zangu na akanidunga kisu. Sioni kama kuna mambo yote yenye nafanya kuwe mbaya. At least kama kuna mtu amejaribu kuwa mzuri alikuwa ni mimi. Kama kweli kuanzia tu tangu nitoke kule UK, mimi nimejaribu kuwa mzuri kama brother yangu, lakini yeye ameonyesha kiburi kabisa, ambapo sidhani kama mimi ndio nimefanya mambo kuwa mabaya. Ni kama kijana mwenyewe ndio ni kijana tu mtukutu tu, na ni kijana ambaye naona sioni kama amekuwa vizuri, ni kama alichange, hakuwa hivyo. Yeah.
The other thing ni kwamba mafans wamekuwa wakiuliza wakisema, hey, Pato, Pato, mbona usiende kwa police station report maybe because huwezi fanyiwa kitu kama hicho alafu nyamaze. Mbona usiende kwa police station na report?
Najua pia unaelewa tu mambo ya kuripoti kwanza police station, lazima nijue kwanza kunaendaje, kwa sababu sikutaka nikalishwe sana. Kwamba polisi utaanza kunizungusha mara fanya hii fanya hii, enda pale enda pale, of which itakuwa ngumu. Kwanza nilikuwa nataka nifuatilie nifike mwisho, mimi mwenyewe nione nimefika mwisho, ndio labda naweza nikaamua njia nyingine. Yeah.
Sawa kakangu, sio na wasiwasi, me I'll be here. Mambo yakikulemea bro, daktari yupo atakusaidia na we know what to do. Sawa?
Okay.
So the best thing bro ni kwamba kakako akuja kufanyia vizuri. Na huyo mke wako je, ni mke wako bado ama ni aliyekuwa mke wako? Tutamwita vipi?
Yule aliyekuwa mke wangu.
Si mke wangu tena.
Kwani ushamtema?
Ah, huyo nilimtema. Mtoto tu nataka nione vile nitachukua mtoto, vile nilikwambia tu mtoto nataka nikuwe na yeye. Lakini huyo si mke wangu tena.
Umemkana kabisa.
Ah, hapana. Huyo hapana.
So yeye umejaribu kuongea naye?
Nimejaribu kumpigia simu, najua ukimpigia simu anajileta karibu sana. Sasa
Pole pole kwa kusimamisha sana. Sijui kama unaweza kaa hapa. Kuja kaa hapa, kuja kaa hapa.
so
Naona unachoka zaidi. Kaa tu hapa.
asante.
Okay.
So mke wangu sitamuita mke wangu tena kwa maana yale ambayo alifanya hafai kuitwa mke. Jaribu tu kuongea naye kwa sababu naongea naye kwa sababu nataka nifuatilie hizi vitu, nione kukoaje, ili nijue mali yangu iko aje. Yeah, so nilimpigia simu kama naweza kutana na yeye, akaniambia yeye yuko tu na tukitaka tunaweza tukampata, hana shida. Yeah.
So what do you suggest? Tuweze kupatana naye, tuweze kuongea na yeye, alafu tumfuate huyo ndugu yako. Mwanzo mimi nilijaribu kumuongelesha, niongelesha vibaya, akaniambia kwamba wewe ndio una force, unasukuma kila kitu kinafikia hapo, yeye hataki kufika hapo hivyo, akaanza kusema shetani alimuingia, vitu mingi sana amenieleza. Akaniambia sikupenda kwake, nini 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 nini, vitu mingi sana. Akasema hana kitu chochote chako. Amesema hivyo.
Sasa ana chochote changu haje na yeye ndio nafaa, ndio second of, ndio next of kin, of which nikiwa kule ni yeye nilikuwa natumia pesa, ni yeye nilikuwa nafanya kila kitu. Lazima pia kutafuta vitu zangu, lazima yeye tu nimtafute tu, na lazima pia nifuatane tu na yeye, sitafuata mwingine isipokuwa yeye. Unaona? Yeah, so lazima tu ni yeye pia anisaidie kutafuta hizi vitu kutoka kwa huyu brother yangu ya.
Na kuna kitu ambacho daktari aliweza kureveal, akasema kwamba vitu vyako kakako ashavichukua. Na ningependa nikuulize, nyumba ambayo ulijenga ukiwa UK, ulifika huko? Ushaifika kuiangalia ama bado hujawahi pata wakati?
Sijaipata wakati kufika huko, lakini I remember vile mambo ilifanyika, mwenyewe ukaniambia kwamba itakuwa vizuri tutakapoenda kule vizuri bila shida yoyote, na ndio nilikuwa nataka sana nipanga kwamba niende kule. Yeah, ndio nilikuwa nataka niende kule. Tangu nitoke hizi mambo imenikula kichwa, nimekuwa busy. So ndio maana nikasema kwamba ni wakati sasa nataka kufika kule at least nijue vile kuko.
Mahali penye mambo yamefikia, mimi naona kwamba ni jambo la busara tuweze kufika huko, tuweze kuangalia nyumba yenyewe ambayo unasema ni ipi. Sawa? Uende ikawa ulikuwa huko ukidhani unajengewa nyumba, haukujengewa nyumba yenyewe, sawa?
Inawezekana.
Yeah, tuweze kufika huko, tuangalie nyumba, tujue ipo ama haipo.
Inawezekana.
Sawa? Isikuwa unapigania kitu ambacho hakiko.
Kabisa. Kabisa.
Sawa? Tufike, tuangalie but cha kwanza sasa hivi tukutane na mke wako, tusikie. Mwanzo yeye ulisema amekunyima vitu vyako, si ndio? Tusikie kutoka kwake, tusikie yeye anasema vipi.
Aliyo? Yeah, tusikia anatoka anasema vipi? Though yeye anasema tu kwamba ni brother yako, ndiye brother yako, uliza brother yako, yani anakatalia tu hivyo.
Sasa yeye anakutuma kwa brother yako.
Eh, kila wakati anatuma brother yangu na brother yangu naye akisikia anasema kwamba ati angalia kwa mke wako. So hapo ndio sielewi.
So guys, mambo yanatatanisha. So what we gonna do ni kwamba wacha mtafute huyo Faith, tuweze kukutana na Faith, tusikie anasema vipi. After that tujue nini tutakifuatilia. So guys, ensure kwamba una stay tuned at LEVYNE TV, ensure kwamba una subscribe, una like hii video, unaachilia comment yako hapo hivyo, una advice hapa Pato. Unamwambia Pato anafaa afanye nini? Anafaa afanye lipi? Mwanzo advice zako ndo muhimu na ndio zile zinatusaidia na zinazidi kufanya tuweze kusonga na zaidi. So guys, ensure kwamba unaachilia comment yako hapo hivyo chini, unaachilia like, alafu pia cha muhimu usisahau kusubscribe. Stay tuned for the next episode.